Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal-munkar wan-nakir jalisuhu wal-qiyama maw'iduhu. Anatakiwa atambue mwanadamu anna turaba madja'uhu, anna al-mauta masra'uhu, kwamba kifo ni makimbilio yake. Waturaba madja'uhu, na udongo ni kitanda chake. Wadudatu anisuhu, na wadudu katika kaburi ndio kiliwazo chake. Walmunkar wanakir jalisuhu, na malaika wa kaburi Munkar na Nakir ndo atakuwa rafiki yake. Walqiyama maw'iduhu, na atambue kwamba kusimamishwa kwa Mola wake na kuulizwa maswali kwa alichokitenda basi ni miadi yake. Baada mwanadamu kushaingizwa katika kaburi, ataita mwenye kuita, yabna Adam, e mwanadamu, aina basaruk, yako wapi macho yako? Ma a'mak yabna Adam, aina sam'uk, ma asammak yabna Adam, aina lisanuk, ma akhrasak yabna Adam, aina jamaluk, ma aqbahak yabna Adam, aina rihuk, ma antanak yabna Adam, aina maluk, ma afqarak yabna Adam, aina ahluk, ma awhadak yabna Adam, aina izzuk, ma adhallak. Mwanadamu akishaingizwa ndani ya kaburi, ataita mwenye kuita katika malaika, atasema kumwambia mwanadamu yule, ewe mwanadamu, aina basaruk, yako wapi macho yako ambayo ulikuwa ukitazamia? Ma a'mak, kitu gani kilichokufanya wewe mpaka sasa hivi ukawa huoni? Aina sam'uk, yako wapi masikio yako? Ma asammak, kitu gani kilichokufanya wewe mpaka ukawa husikii? Aina lisanuk, uko wapi ulimi wako? Ma akhrasak, kipi kilichokufanya wewe mpaka ukawa huwezi kuzungumza? Aina jamaluk, uko wapi uzuri wako, uhensamu wako ambao wewe ulikuwa ukiringia katika ulimwengu? Ma akbahak, kitu gani kilichokufanya wewe leo mpaka ukawa mbaya wa sura? Aina rihuk, iko wapi harufu nzuri ambayo ulikuwa ukinukia wewe, ulikuwa ukitokeza tu watu wanaanza kuvuta harufu ya mafuta yako kabla hujafika. Ma antanak, kitu gani kilichokufanya leo mpaka ukawa unanuka harufu mbaya? Aina maluk, iko wapi mali yako? Ma afqarak, kipi kilichokufanya wewe ukawa fakiri leo? Aina ahluk, wako wapi watu wako, jamaa zako wa karibu, mama, baba, kaka, dada, marafiki ambao wewe ulikuwa uko nao, unatembea nao. Aina ahluk, wako wapi watu wako? Ma auhadak, mbona uko peke yako leo? Aina izzuk, uko wapi utukufu wako? Ma adhallak, kitu gani kilichokufanya mpaka wewe ukadhalili?